Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye anataka bunge lako liweze kumpitishia bajeti ya bilioni 74.2 ili aweze kutekeleza majukumu yake. Na mimi nitangulie kuunga hoja mkono kwamba waziri, tutakupitishia bajeti hiyo ili uweze kwenda kushughulikia ustawi wa jamii yetu. Na Mheshimiwa Spika, nitangulie kumpongeza waziri pamoja na naibu wake na watendaji wake kwamba wizara yao ndani ya muda mfupi tangu imeundwa wameweza kutengeneza miongozo na kuanzisha madawati ambayo watatathmini utendaji kazi wao ili mwishowe tuweze kuona kwamba wanafikia ufanisi ule ambao unatarajiwa baada ya kuandaa hiyo miongozo pamoja na madawati walioanzisha mahali pote yalipoanzishwa. Lengo ni jamii yetu iendelee kupata ustawi na maadili yaweze kupatikana, lakini pia kushughulikia changamoto ambazo zinaikabili jamii yetu. Mheshimiwa Spika, asubuhi ya leo ningependa kutoa mchango wangu kuhusu sehemu moja ya kwanza inayohusiana na elimu ya makuzi pamoja na malezi ya mtoto. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa tabia ya mtu inafanyika katika miaka 7 ya awali. Na katika miaka 7 hii ya awali ndipo ambapo mtoto katika akili yake changa anaweza kuelekezwa mambo yaliyo mema na akili yake changa iko tayari kupokea kutoka kwa wazazi wake. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tunaambiwa kwamba katika hiyo miaka 7 ile mitatu ya awali ndiyo ya msingi kabisa, maana ndipo tunapojenga msingi wa kupokea maadili, ni msingi wa kuchambua yaliyo mema. Na ndiyo maana napenda nitumie mithali moja inayotoka katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6, inasema, umlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa kama hilo ndilo hoja ya kwamba malezi ya mtoto angali mtoto mdogo, akilelewa vizuri hataweza kuiacha njia hii hata uzee wake. Maana yangu nini, Mheshimiwa Spika? Katika kipindi hiki cha miaka ya awali, na ndiyo maana tunapendekeza miaka hii ya awali mtoto aweze kukaa na wazazi wake, wazazi wake wapate namna ya kumuingizia maadili wanayoyataka wao. Kwa hiyo ndiyo muda wa kumlinda mtoto, yani first line of defense, yani hatua ya kwanza ya ulinzi wa maadili ya mtoto ni akiwa nyumbani kwao, ndipo ambapo anawekewa misingi ambayo ataweza kuiishi hata huko baadaye. Kwa hiyo anapokuwa amelindwa, ndiyo muda wa kumweleza mtoto kwamba wewe ni wa jinsia ya kike, wewe ni wa jinsia ya kiume, na wala hakuna transgender wakati akiwa mdogo. Yaani asifike mahali eti akishakuwa mtu mzima anakutana na mafundisho ya kwamba kuna jinsia ya katikati hapa. Hapana, akiwa mtoto mdogo ndio wakati wa kumweleza. Ndipo wakati wa kumweleza mtoto, wewe unapaswa kujitambua kwamba ukiwa wa jinsia ya kike au ya kiume hakuna kuguswa na mtu yeyote yule sehemu zako za siri. Huu ndio wakati. Lakini pia ndio wakati wa kumwonyesha mtoto upendo, ndio wakati wa kumwonyesha mtoto imani, kujenga naye imani na ujasiri wa kwamba iwapo mtu yeyote, mtu awaye yote, si mjomba, si baba mdogo, si shangazi, si nani, mtu awaye yote atakapokutendea jambo lolote ambalo si jema, baada ya kumfundisha jema, apate imani na ujasiri wa kuja kumwambia baba yake au mama yake kwamba fulani amenitendea hivi. Huu ndio wakati. Na kwa jinsi hiyo, Mheshimiwa Spika, kama hivyo ndivyo, huu wajibu unawaangukia wazazi na hasa akina mama, na ni wajibu ambao Haupaswi kuahirishwa wala haupaswi kupokezana. Na kwa jinsi hiyo, mimi niombe sana Mheshimiwa Spika, yawezekana kweli kwamba jamii yetu inahangaika kutafuta mali. Yawezekana kweli tunajaribu kutafuta namna ya kujenga chumi zetu za familia, ni kweli. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu ni wajibu ambao hauhamishiki, kwa sababu ni wajibu ambao hauwezi kuahirishwa, wazazi tusiseme huu usemi ambao tunapenda kuusema kila wakati, sina muda. Hapana. Wazazi tutenge muda. Hata kama majukumu yetu ni makubwa kiasi gani yanatutaka, lazima kila siku inayopita tutenge muda wa kukaa na watoto wetu. Na usemi wa kwamba sina muda, hiyo sio usemi ambao unapaswa kusemwa na mtu aliye na mtoto mdogo ambaye ni mzazi anayetambua kwamba huu ndio wakati wa kujenga maadili ya mtoto wake. Mbona tunakuwa hata kama tuko bize, mbona tunakuwa na kamda ka WhatsApp na ka Twitter na ka Facebook katika siku? Si ni bora tuache hiyo Facebook, tuache hiyo Twitter, lakini tupate muda wa kujenga maadili ya taifa lijalo. Na tukifanya hivyo, Mheshimiwa Spika, mafundisho yote yanayokuja yale ambayo ni potofu, hata haya ya kumwandaa mtu katika kumuingiza mtindo wa ushoga, kama ameandaliwa vizuri, mtoto atakuwa anajitambua na mtoto atakataa kushawishiwa katika maadili potofu. Kwa hiyo wazazi lazima turudi tuchukue sehemu yetu, tukae kama wazazi, tufanye wajibu unaotuangukia na wala tusisingizie shughuli za kuingiza mali au shughuli za uchumi. Sasa Mheshimiwa Spika, namchukua huyu mtoto kwamba pale nyumbani ameandaliwa vizuri, baadaye anatamani kwenda kwenye jamii, yawezekana ni shule au yawezekana kupata masomo ya dini huko huko. Mheshimiwa Spika, lazima tuweze kuweka mifumo thabiti na salama inayomhakikishia huyu mtoto ulinzi wake. Ninaposema hivi Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Mheshimiwa Waziri atasema ameanzisha madawati, lakini lazima tuweke mifumo rahisi na miepesi ya kushughulikia iwapo hawa ambao wamepewa dhamana ya kumlinda na kumtunza wanakwenda njia ambayo sio. Maana kama walivyosema wenzangu, watu wengine ambao wameaminiwa ni shule, viongozi wa shule wameficha maovu haya wakitamani kuyamaliza kwa njia nyepesi. Hapana. Kwa hiyo serikali iweze kuweka mfumo ambao ni rahisi. Mheshimiwa Spika, naona kama muda wangu unakwisha, naomba nimalizie dakika moja.
Dakika moja.
Niongelee hoja ya mtoto yatima. Mtoto yatima akiwa private school, shule ya binafsi, inakuwa vigumu sana Mheshimiwa Spika kurudishwa katika mfumo wa serikalini, shule za serikali. Kwa hiyo katika dawati lake mtoto yatima inapotokea wazazi wake wamefariki, serikali iweze kurahisisha namna ambayo huyu mtoto anaweza akasaidiwa kutoka shule ya binafsi kurudishwa katika shule ya serikali ili wazazi wasiweze kupata shida sana katika kumhudumia. Nakushukuru sana Mheshimiwa.